Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza alama nyekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria mara 27 wakienda kulitafuta taji lao la 28 ndani ya upande wa ligi kuu ya Tanzania bara. Unafahamu kwamba sasa hivi ligi kuu ya Tanzania bara imeweza kusimama kuweza kupisha michuano ya kombe la AFCON ambalo wanatarajia kuweza kucheza 2023, lakini sasa hivi wanatafuta ile hatua ya kwenda kufika huko. Tanzania ni miongoni mwa timu ambazo zinashiriki kwenye kuwania nafasi hizo, ukiweza kushuhudia mchezo wa kwanza akiweza kutoa sare ya bao 1-1 dhidi ya Niger. Wanasubiri kucheza mchezo ujao Jumatano dhidi ya Algeria. Sasa ukiachana hivyo, kama nilivyokuambia, ukirudi kwenye upande wa ligi kuu ya Tanzania bara, basi stori kubwa ni kuhusiana na klabu ya Yanga ambayo imekuwa ikiendelea kufanya vizuri kweli kweli. Bado wanawania makombe mawili, kombe la ligi kuu ya Tanzania bara, wanahitaji kuweza kupata alama tatu tu muhimu ili kuweza kutangaza ubingwa wa ligi kuu. Pia kwenye kombe la FA wanasubiri kucheza fainali dhidi ya Coastal Union na Young African, wao wanakuambia kwamba makombe yote yanakwenda kwao. Sasa ukiachana hivyo, unafahamu kwamba Yanga usajili unaendelea kimya kimya, na miongoni mwa sajili ambazo zinazungumzwa kwa sana ni kuhusiana na mchezaji hapa si mwingine ni Simon Happygod Msuva. Unafahamu kwamba nyota huyu wa klabu ya Yanga zamani hapo alipoweza kuondoka akaenda zake kupigwa soka la kulipwa, amekipiga huko na mwisho wa siku umeweza kushuhudia akaweza kudondoka kwenye klabu ya kule nchini Morocco, si nyingine ni mabingwa wa kombe la hapa si lingine li klabu bingwa barani Afrika Wydad Casablanca, ambao alikuwa akiweza kuchezea na hatimaye kuweza kuzinguana na viongozi wa timu hiyo. Kwa madai ya Msuva ni kwamba walikuwa wanamlimbikizia malimbikizo ya pesa zake, yani mshahara ambao walikuwa wakiweza kudai, akaweza kuondoka kwenye klabu hiyo na kwenda kutafuta maisha yake sehemu nyingine, lakini amekuwa bado hajaweza kupata timu ambayo inayostahili yeye kwenda kucheza, kwa sababu ndoto zake zaidi ni kucheza soka la nje ya Tanzania. Sasa unaambiwa Simon Happygod Msuva anarejea ndani ya kikosi cha mabingwa wa kihistoria Young Africa ni baada ya kuweza kuzunguka huku na kule kuweza kupata nafasi hiyo ambayo amekuwa hakihitaji, lakini bado timu bado hawajaweza kufikia makubaliano kile ambacho yeye anakitaka. Kwa hiyo inavyoelezwa taarifa za ndani ni kwamba anarudi kwa muda ndani ya kikosi cha mabingwa wa kihistoria klabu ya Yanga kuja kuweza kuongezea nguvu kwenye mashindano haya ambao wanakwenda kushiriki. Tunazungumzia mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa taarifa za ndani ya klabu ya Yanga wenyewe bado hawajaweza kutoa uthibitisho ni kwamba ni kweli hizi taarifa za Simon Happygod Msuva kuweza kurejea Yanga ni za kweli, japokuwa kumekuwepo na hizi tetesi na huku likiweza kusambazwa picha la kochi jeupe akiwa amekaa kati ya Engineer Hersi, hapa anazungumzia mwenyekiti wa usajili wa kamati ya Yanga pamoja na Simon Happygod Msuva wakiwa kwenye kochi ambalo linaaminika kwamba ni kochi la usajili ambalo Wamekuwa wakiendelea kukaa nyota wengi ambao wanatua Yanga na wale ambao wakiongeza mikataba wamekuwa wakikalia kwenye kochi hilo, kochi ambao linasifika kwamba ndio kochi la kuweza kutambulisha kama je, hii ni mali ya Yanga ama sio mali ya Yanga. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani ambavyo story hizi zinazidi kuenea kwamba hapa nazungumzia Msuva kuweza kurejea ndani ya kikosi hichi cha mabingwa wa kihistoria. Tusubiri kuweza kupata pande zote mbili, ni yupi atakayeweza kuthibitisha kwa haraka, tutaweza kusogezea taarifa hiyo kuhusiana na je, Msuva ni 100%, yani 100% ni Yanga ama sivyo.